Tumeona kwamba tuanze na maafisa kilimo ili wao wapate elimu ya viambata ama viatilifu hivi. Wao ndio wanaishi na wakulima, wao ndio wanaotengeneza ile production planning ya uzalishaji, waweze kwenda kuwaelimisha wakulima wao jinsi ya kutumia dawa hizi kwenye mimea au kwenye mashamba yao, ni kwenye mazao mbalimbali, ili waweze kupata matokeo yaliyo chanya, na matokeo yaliyo chanya ndio yatakayopelekea kupata mazao yaliyo bora na mapato yaliyo mengi. Na hapo ndio mkulima anaona kwamba sasa kilimo kweli kinalipa, na pembejeo ama dawa au viambata kutoka kampuni ya Benz imewanufaisha wakulima wa Tanzania. Ndio maana tunasema tunamuunga rais mkono na tuko pamoja naye kuhakikisha kwamba sisi tunaendelea kugharamia elimu hii, kwa sababu elimu ndio silaha ya ukombozi kwenye kilimo. Ya pili ni viambata viwe na elimu na ziwe na nguvu ya kuweza kudhibiti wadudu na magonjwa ya aina mbalimbali kwenye mimea mbalimbali. Tumefanya tafiti mbalimbali na tumekuja na viambata ama viatilifu ambapo vina wigo mpana. Tumekuja na dawa ambazo vina viambata zaidi ya kimoja, ambazo hizi zinalenga katika kuondoa ama kumaliza usugu wa aina wa wadudu wa aina mbalimbali ambao wamekuwa sugu katika kuangamiza mazao ya wakulima. Na hii imetokana na ukulima mara nyingi kutumia dawa ambao ni na kiambata kimoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo viambata vyenye wigo mpana ama viambata, dawa zenye viambata viwili, kimoja au viwili au vitatu, vinakuwa na wigo mpana wa kuweza kuzuia ama kuangamiza wale wadudu kwa wakati na kumwezesha mkulima kuweza kupata mazao yenye afya ambayo yatampelekea kupata mazao yaliyo bora na aweze kunufaika katika kilimo chake.
Tuishii kuuza ama kuleta tu viuatilifu bora, pia tunatoa elimu. Ukileta viuatilifu bora kwa wakulima na ukatoa elimu ya matumizi sahihi ya viuatilifu bora. Swala la kutoa elimu ni sera ya kampuni.
Ujio wa mafunzo haya kuhusu viuatilifu, matumizi sahihi ya viuatilifu unakwenda kuleta mafanikio katika matumizi, kwa sababu wakulima wengi huwa wanakimbia kwenda madukani kukuta madawa ambayo sasa hivi yamebadilika majina, lakini ni aina nyingi na ni kampuni nyingi. Kwa hiyo kwa kampuni hii ya Benz ambapo inaanzia kwa maafisa ugani, italeta tija katika matumizi sahihi kwenye kuweza kudhibiti visumbufu kwenye mimea. Hali kadhalika kuweza kuongeza uzalishaji katika mazao yetu katika wilaya ya Mbozi. Kampuni tunawashukuru kwa sababu wameanzia kwanza kwa wataalamu ambao ni maafisa ugani ili waweze kufahamu kwanza matumizi ya viuatilifu walivyo navyo, lakini maafisa ugani watakwenda kuweza kuwawezesha wakulima na itaweza kutumika vizuri. Kilimo ni sayansi, viuatilifu ni sayansi zaidi. Kwa hiyo mkulima anatakiwa awezeshwe kwenye eneo alilopo kwa mazingira sahihi na viuatilifu vilivyo sahihi.
Elimu kwa kweli tumeipokea vizuri na wawezeshaji wanaelezea vitu vizuri sana. Moja, dawa walioelezea Benzema Kombora, nimeona ina vitu vitatu. Baada ya kutafuta aina tatu za dawa, ukishaipata hiyo moja unaweza kuua wadudu waharibifu.
Kwa namna ambavyo wameweza kutoa semina yao, mimi kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu kumekuwepo na tatizo kubwa sana la hasa sisi tunaouza pembejeo za kilimo kuuza bila kujua matumizi ya hiyo dawa. Kwa hiyo semina hii imetuwezesha kujua namna ya product walizokuja nazo, lakini pia kujua matumizi ya hizo product. Matumizi kwa maana ya kujua kwamba dawa hii mkulima akatumie cc ngapi kwa maji kiasi gani.
Kiuatilifu hiki ambacho tumekipata leo hapa kimeonyesha dhahiri kwamba yani kina gradient fulani ambazo zinaweza kushambulia kila aina ya mdudu kutoka kwenye yai mpaka kwenye mdudu anayepeperuka kabisa. Kwa hiyo inaweza ikawa ni solution kwa wakulima, kwa sababu wakulima wengi wanapata changamoto ya namna hiyo, na mwisho wa siku tunadidimiza kipato cha mkulima. Kwa hiyo
Kila kiuatilifu kinakuwa na matumizi yake ambayo ni sahihi na magonjwa yake ambayo ni sahihi. Labda niseme wazi kwamba tunapokuwa kwa wakulima, kuna wadudu ambao wamejitokeza automatically wamekuwa sugu. Yaani wamekuwa sugu. Mkulima anatumia kiuatilifu hiki haoni matokeo, anatumia kingine haoni matokeo. Kwa hiyo sisi kama wataalamu Tunawashukuru Benz kwa sababu tayari tumeshaona kuna viuatilifu vipi ambavyo kabisa vitaenda kujibu sasa matatizo ya muda mrefu ya hawa wakulima juu ya wadudu sugu na magonjwa sugu. Wakulima wangelipenda wazalishe sana. Tunamshukuru Mungu kwamba hawa Benz wameenda mbele. Mbali na haya mafunzo, wataleta mashamba darasa kule kule tuliko. Ina maana kwamba sasa haya madawa sasa tutaenda kuyatumia huko huko mashambani na wakulima wataona.
Lengo la kampuni ya BENS AGROSTAR ni kumfikia kila mkulima mmoja mmoja mashambani na kutoa elimu. Hivyo basi tumeanza hapa mkoani Songwe kwa ajili ya kutoa hii elimu kwa maafisa ugani na maafisa ugani waweze kuwawezesha wale wakulima, na lengo la kuwawezesha wakulima waweze kupata mazao bora kulingana na kilimo kilicho bora, kulingana na viuatilifu wanavyovipata viwe bora zaidi. Leo tumefungua rasmi kwa ajili ya maafisa ugani na tutaendelea pia. Kwa hiyo tuna kontena nyingi ambazo zinaingia za viuatilifu. Zoezi hili ni endelevu kwa nchi nzima. Ukiangalia BENS AGROSTAR pia tulitembelea mikoa ya Singida kwa ajili ya zao la pamba. Tumemfikia mkulima moja mmoja, na pia tunaendelea nchi nzima. Tutakitoka tunaelekea Katavi, Rukwa, mikoa yote tutaifikia.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.